Nasema jambo wapendwa. Nataka kuambia kwamba si sauti zenyu ambazo zinafanya wazalendo kuendelea na mapambano, lakini ni kwa sababu ya kudefinir plan ya vita na kusoma mpango wa adui na strategie za adui, na hiyo ndiyo msimamo ambao wazalendo wako nao. Tunajua adui iko na strategie ya kureplier na kutega ambush ili kwamba watoto wetu na wazalendo waingie ndani ya ambush. Lakini tunajua ya kwamba plan za adui tunazijua, na ndiyo maana hatusikii kila sauti aseme yeye hawa bwana habako. Kwanza mwenyewe ambaye anatumana sauti ni yeye mwenyewe adui kwa kuweza kuingiza watoto wetu ambush. Natumaini ya kwamba wakati walianza kusema adui amejiretereka Kamanyola, amejiretereka Kamanyola, tumesoma mpango wa adui alikuwa na kusudia nini, watoto waingie na mara moja aweze kufanya ambush. Lakini kwa sababu tumesoma tactique de guerre et planification de guerre et plan de définir stratégie pour avoir l'ennemi, ile tulisoma na vijana wazalendo wanajua hiyo. Haiko kusema hawa wabwana hawa bwana na kisha tukawafata nyinyi. Hapana, tunajua kuna sauti moja za adui zinazoita kwa sababu ya kuweza kuwateka les compatriotes wazalendo. Lakini wazalendo hao wana Mungu na pia wanatusikiliza wakati tunapo définir plan de guerre et aussi stratégie de guerre. Ndio maana nawaambia wapendwa, tumesikia wengi wamesema, oh, kwa nini hawapigani Kamanyola? Kwa nini wamekawia kupigana Kamanyola? Watu wamoja tumewasikiliza, tumenyamaza kimya, ni kwa sababu hawako wanajeshi na hawajui mpango wa jeshi na hawajui tactique de guerre. Sababu watu wangejua tactique de guerre hawangesema Kamanyola. Kamanyola adui ametega mine, Kamanyola adui ametega mamissiles, Kamanyola adui ametega ambush. Tunajua hiyo. Lazima tuwe na maappareil ya kudétecter ile mamines, ndipo tunaweza kuenda kumpiga adui. Na isitoshe gouvernement ya Burundi haijaruhusu kwa sababu gouvernement ya Kongo haikutaka tuchogoze Kamanyola kwa sababu vijana wana hasira kali, wanaweza kujitupa kwa Rwanda. Hizo ndizo sababu mbili ambazo zimesababisha. Lakini vijana wako wengi na vijana wako na wastratèges na vijana wako na waplanificateur de guerre. Hakuna mashaka na hakuna woga. Kwa hiyo tumesema kwamba hii vita ni vita vya finale, match finale ya Mnyarwanda na Mutusi na Mkongomani ndani ya nchi ya Kongo. Na kwa hiyo natumaini ya kwamba watu mshike kwamba uzalendo wa sasa sio uzalendo wa kale. Vijana wanapata maformation na baada ya kwenda muvita wanapata maformation na wanapata maplanification zile ambazo wanazozifata. Kwa hiyo natumaini ya kwamba mupate kujua ile, na sauti nyingi zaidi mtakazoweza kuzisikia huwa zinakuwa ni sauti za maadui ambao wanakuwa itilize wakizani ya kwamba plan ya vita tuna hasira ya haraka yenye kuonekana ndani ya macho, lakini tunakuwa na hasira ya roho. Ava kwenda kwenye vita tunamuomba Mungu, tunaomba Mungu na vijana, na baadaye Mungu anaturuhusu tunaenda kwenye vita, na baadaye tunafata taratibu sasa za mpangilio wa vita, namna gani tunaweza kudefinir, namna gani tunaweza kuwatakia adui, namna adui amekwenda namna gani, adui ametega namna gani. Hiyo ndicho Wanyarwanda watakachoweza kukijua. Hiyo ndiyo watakaweza kujua. Mzalendo aliye katika vita ni mtu ameelewa, ni mtu ana ujuzi kuliko maadui. Na mzalendo ambaye iko ndani ya vita anajua ya kwamba napigania haki, haki yangu, nchi yangu, udongo wa mababu zangu, na anajua kwamba upande wa tatu anakuwa na Mungu, upande wa kwanza anakuwa na Mungu, upande wa pili anakuwa na haki, na upande wa tatu anajua kwamba anapigania udongo wake, na upande wa nne anakwenda na baraka zote za mababu, anakwenda na miliki zote za wababu walioishi, waliotawala katika nchi yetu kwa kutetea udongo wetu wa nchi. Ndio vile hatuwezi kuambia kwamba tutafata sauti za maadui ambao wanaitilize vijana wao. Ndiyo maana kila mara tunawatimua maadui na tunawatega na kuwashika ambush, kama jinsi ulivyoona walivyoweza kushikwa Kaziba, huko Kitoga. Adui ametegwa vizuri kwa sababu anakwenda kwenda tu, habari hajui kwamba kuna taratibu za vita na mpango wa vita ambazo tunaufanya na kuitekeleza. Sawa, nawashukuru sana. Ni coordonnateur wa Wazalendo CVDP, Coalition des volontaires pour défendre la patrie, Samadar Mwami Wembasi.